Na barabara kabisa. Licha ama kando ya kauli hizo, ni kwa wito wa marekebisho ya katiba unaendelea kushika kasi huku taifa likiadhimisha miaka 10 tangu kuidhinishwa kwa katiba ya mwaka 2010. Viongozi wa makanisa wamejitosa kwenye mdahalo huo wakipendekeza kuwa marekebisho kupunguza serikali za kaunti ili kumwokoa mlipa ushuru kutokana na mzigo mzito wa fedha za matumizi na mishahara kwa kaunti hizo. Hata hivyo, wamepinga mapendekezo ya kutenga nafasi zaidi serikalini. Jackline Wambiru na kauli ya viongozi wa makanisa.
Yapata mwongo mmoja tangu kupitishwa kwa katiba mpya, viongozi wa kidini chini ya Baraza la Taifa la Makanisa wakisema wakati umewadia kuifanyia marekebisho katiba hiyo. Kulingana na viongozi hao, ni muhimu kufanya marekebisho kama vile kupunguza serikali za kaunti, kwani imebainika kuwa mzigo kwa uchumi wa taifa.
Would have been a very good time for us to reduce the counties. We are not interfering with the current jobs of governors, deputy governors, MCAs. But I would be happy that we can say during the next election, we shall have a reduced government. Because the kind of burden that is there right now, the burden that the Kenyan exchequer is carrying, it is so heavy that by the end of this June this year, our domestic debt were at 3.1 trillion. If you consider the external one, maybe you're talking about over 6 trillion. So what are we saying? Can we, all of us as Kenyans, as stakeholders, even before we see what is in the BBI, begin agitating for a reduced size of government?
Hata hivyo, wamepinga pendekezo la baadhi ya viongozi wa kisiasa la kutenga viti zaidi serikalini, wakisema hatua hiyo ni ya kuwafaidi wachache na wala sio la manufaa kwa taifa. Wamesema maadhimisho ya miaka 10 ya katiba hiyo ni nafasi mwafaka kwa taifa kutathmini yaliyoafikiwa na yale yaliyovuta nyuma taifa. Wakati huo huo, viongozi hao wa makanisa wameelezea kufedheheshwa kwao na ubadhirifu wa fedha zilizotengewa janga la COVID-19, huku wakisifia agizo la Rais Uhuru Kenyatta la kutaka uchunguzi wa kina kuharakishwa na taasisi husika kuhusu kashfa hiyo ya KEMSA.
We wish to thank His Excellency the President for directing the reopening of places of worship in recognition of the pivotal role the church plays in providing spiritual nourishment and securing the spiritual destiny of our people. While we applaud the government for putting up a spirited fight against the pandemic, we are deeply concerned and seriously disturbed by reports of abuse of resources meant to combat the COVID-19 pandemic and other corruption-related incidences that have been exposed and are in the public domain. The latest investigations of the substantial loss of millions, if not billions, that is alleged to have been looted has left all of us puzzled. This is an unfortunate situation that has serious consequences against the nation.
Aidha, walilishtumu bunge la Seneti kwa kukosa kukubaliana kuhusu mfumo bora wa ugavi wa pato la taifa.
Every Kenyan deserves equal access to the national resources as a matter of right and justice. We urge our honorable senators to set aside their political grandstanding and give the country a solution to this unnecessary impasse.
Pia wametoa wito kwa serikali ya kitaifa na zile za kaunti kushirikiana kutatua matatizo yanayokumba wahudumu wa afya walio katika mstari wa mbele katika vita dhidi ya janga la COVID-19.
The system of devolved services. We also urge for the establishment of a National Health Commission to continuously look into the affairs of our health workers and ensure that health services are not disrupted in this country.